Sifu Yesu Kristo, na amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumapili ya tatu ya Kwaresma, tarehe 24 mwezi wa 3 2019. Tunaendelea na kipindi chetu cha Kwaresma ambacho kwangu mimi naendelea kukifananisha na safari ya hija, ambayo hija mtu anatoka nyumbani kwake anaenda sehemu fulani ambapo ni patakatifu, anakutana na Mungu katika sala na baadaye anarudi nyumbani. Safari hii ya hija tumeianza Jumatano ya Majivu tulipopakwa majivu, na Jumapili ya kwanza ya Kwaresma tukaungana na Yesu tukamwona alivyojaribiwa na Shetani, na sisi katukumbusha majaribu yetu na tunavyoanguka katika majaribu mbalimbali. Na Jumapili ya pili ambayo ya pili ya Kwaresma tukamwona Yesu akigeuka sura akiwaimarisha mitume wake kwa yale magumu ya mateso, kifo ambayo atayapata baada ya muda si mrefu, lakini na wao kuwaimarisha kwamba yatakapowapata wawe imara, akawaonyesha utukufu ulioko mbinguni. Na safari yetu ya hija sasa, kituo cha tatu cha hija yetu ambayo ni Jumapili ya tatu ya Kwaresma, tutaona mtini, mfano wa mtini ambao hauzai matunda, lakini mmiliki wa mti huo anaombwa auvumilie. Tusikilize masomo yetu ambayo yanatuongoza. Somo la kwanza, kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8a na mstari wa 13 mpaka 15. Somo la pili kutoka barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 6 na mstari wa 10 mpaka wa 12. Na injili ambayo itakuwa ndiyo sehemu kubwa ya tafakari yetu ni Injili ya Luka sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Tusikilize neno hili la Injili. Wakati ule walikuwapo watu waliompasha Yesu habari ya Wagalilaya, wala ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Akawajibu akawaambia, Je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ni nyote mtaangamia vivyo hivyo. Au wale 18 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ni nyote mtaangamia vivyo hivyo. Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mzabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate. Neno la Bwana. Ndugu zangu, tukiangalia masomo yetu haya yanatutafakarisha, na hasa hii somo la Injili ambayo ndiyo sehemu ya tafakari yangu, yanatafakarisha juu ya mabadiliko, kufanya toba, ambacho ndicho kiini cha kipindi cha Kwaresma. Kufanya toba, kubadilika tabia yetu mara ambapo hatufanyi vizuri, kumwendea Mwenyezi Mungu. Katika somo hili hawa watu wanamjia Yesu, wanampa habari za Wagalilaya mliosikia, ambao Pilato alichanganya damu yao pamoja na dhabihu zao. Na ilikuwaje? Pilato alikuwa na ukatili. Mwaka fulani enzi zake, Wagalilaya fulani walienda katika hekalu wakiwa na wanamtolea Mwenyezi Mungu sadaka zao, wamechinja wanyama na sadaka zao hizo za wanyama. Lakini yeye kwa vile alikuwa ni mtawala wa Kirumi ambaye alikuwa ndilo Ni sehemu ya koloni iliyowatawala wale Wayahudi. Basi alikuwa na wasiwasi kwamba wanataka kufanya labda maasi fulani au wanafanya kitu kibaya katika hekalu. Hivi akatuma jeshi lake likawaua wale watu waliokuwa wanamtolea Mwenyezi Mungu sadaka, wamechinja wanyama wao na kadhalika. Alafu damu ya hao watu akaichanganya na damu ya zile dhabihu au kafara za wale watu. Fikiria kitu hicho kilivyo kibaya, kuwaua watu katika sehemu takatifu ambayo walikuwa wanaabudia, lakini na kuchanganya damu yao na sadaka zao ni kitu ambacho ni kibaya. Kumbe hao watu waliompasha habari Yesu juu ya Wagalilaya hao ambao Pilato alichangia damu yao na dhabihu zao, labda walitegemea Yesu atasema, Pilato alikuwa mbaya, ni wazi alikuwa ni mbaya, ni kweli kutenda kitu ambacho ni kizuri. Lakini yeye anawarudisha kwenye mstari kwamba hao watu yaliyowapata si kwamba walikuwa ni wabaya, na sisi tusipotubu basi tutaangamia. Ninachotaka kusema ni kwamba matukio mabaya, labda ajali inaweza ikawa, mtu akafikiwa na ugonjwa fulani ukamuua, mtu mkasa ukaingia katika familia ukapatwa na magumu, ugonjwa na ukafukuzwa kazi na kadhalika. Si kwamba watu wanaopatwa na hayo wanakuwa na dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko wengine, au wamemkosea Mungu mambo fulani kuliko wengine. Hapana, ila inaweza ikawa imesababishwa na binadamu wenzao, au labda Mungu ana mpango na mambo hayo mabaya. Na ndipo Yesu akaendelea sasa, akawapa mfano wa wale watu walioangukiwa na mnara pale Siloamu, watu 18 wakafa. Ilikuwa ni ajali kama ajali tunazozipata kila siku, lakini akasema si kwamba hao walioangukiwa na mnara huo watu 18 walikuwa na dhambi kubwa kuliko wengine. Lakini Yesu alikuwa anataka kuwafundisha kitu kimoja. Wale Wayahudi wakati huo walikuwa na imani hii kwamba ukipatwa na shida katika maisha, ukapatwa na mkasa fulani, labda ukafiwa ndugu yako, ukapata matatizo katika maisha na kadhalika, ujue umemkosea Mwenyezi Mungu. Ndio iliyokuwa imani yao. Sasa Yesu anawabadilisha hiyo namna ya kufikiri, anawapatia namna mpya kwamba sio hivyo. Ila la msingi anawaambia tutubu, sio tukadhani wale wanaoangamia wana makosa mbele yetu. Na ndivyo hivyo hata sisi siku hizi kuna watu wengine unaweza ukapatwa na shida ukadhani labda Mungu amenipa adhabu na kadhalika na kadhalika. Lakini sasa unaona kwamba mwaliko wa Yesu ni kwamba tutubu, tumrudie Mwenyezi Mungu, mimi na wewe. Sasa tuko kituo cha tatu cha safari yetu ya hija ya Kwaresma. Ni Jumapili ya tatu ya Kwaresma sasa tuko nayo. Nikuulize, umepiga hatua gani katika hija yako hii ya kiroho? Umebaki pale pale? Umepiga hatua kadhaa kusonga mbele kuwa vizuri, au umepiga hatua kadhaa kurudi nyuma? Endelea kujitafakari uko wapi. Na ndipo Yesu sasa akatoa tena mfano wa mti ambaye aliuita mtini. Huo mti miaka mitatu ulikuwa hutoi matunda, na mwenye mti huo, mwenye shamba akaona ni mara mia ukate, kwa nini uendelee kuharibu ardhi? Lakini yule aliyekuwa na utunza akamwomba, ngoja niweke samadi, nimwagilie maji, labda utatoa matunda. Yesu alikuwa anataka kutufundisha nini? Kwamba unapoona pengine uko katika makosa, pengine una tabia mbaya mbele ya Mwenyezi Mungu au mbele ya watu, pengine ni mwenendo wako wa maisha ni mbaya, na ukaona bado hali yako ya kimaisha ni nzuri tu, ujue kwamba Mungu anakupa huruma yake. Huruma ya Mungu inaletwa kwako. Ni kwa sababu ya huruma ya Mungu anakuvumilia, anataka ubadilike na si vinginevyo. Na ndiyo maana kuna mfano mmoja nishautoa wakati meli ya MV Bukoba ilipozama kwenye ziwa Victoria, watu wengi wakafa na wengine walikuwa ni wema wengi tu. Kulikuwa na jambazi mmoja alikuwa anasumbua watu pale Bukoba mjini. Ila kwenye meli hiyo inasemekana sijui alishika mkungu wa ndizi, ilikuwaje? Hakufa. Akaenda Mwanza, hakufa, hakuangamia. Na watu wakawa wanasema, mbona hili jambazi lilikuwa linasumbua watu, linaua watu, lingelikufa? Lakini pengine hiyo ni huruma ya Mungu kadiri ya Yesu, anamvumilia, anataka abadilike. Sasa wewe na mimi, tabia tunazokuwa nazo, kila wewe ujifikirie ni mapungufu gani unayokuwa nayo, na yapo, sio kadhani kwamba uko salama kadri ya Yesu na Mwenyezi Mungu anatuangalia kutoka moyoni. Je, Umefanya hatua yote, naendelea kuuliza, una mabadiliko yote unayafanya? Unaweza kuwa unaona unafaulu, labda mtu mwingine unaweza kuwa na tabia wizi, unatenda mabaya, lakini bado unaona ni kama unafanikiwa tu zaidi na wale ambao wako karibu na Mwenyezi Mungu, labda wanapata shida au hawafanikiwi vizuri. Mungu anakuvumilia. Naomba tuendelee kubadilika. Na hapa naomba niongelee kwa ufupi tu vitu vitatu. Kitu cha kwanza, katika suala zima la mabadiliko ya tabia, labda tutafakari kwa ufupi kitu kimoja. Hivi ni sababu zipi zinazotufanya tukengeuke au tupotoke katika maisha yetu? Ni kwa nini? Sababu zipi? Kwa ufupi nilikuwa natafakari, naona kwamba pengine sababu ya kwanza ni kutaka kuwaridhisha watu au kuwadhihirishia kwamba na sisi tupo na tuna uwezo fulani. Na hiyo inaweza katufanya tuwe na tabia moja mbaya tukakengeuka. Mtu unakuta anataka awe na mali kama fulani, mtu mwingine aonekane tajiri kama fulani, awe mashuhuri kama fulani, aonekane ni mjanja, kwa anatumia mbinu ambazo si nzuri, labda anaiba, anafanya hivi, anakuwa na tabia mbaya, anakengeuka tayari. Hayo ndiyo Mungu anataka tubadilike, ni moja ya sababu. Lakini vile vile ninachotaka kusema si kwamba Mungu hataki tupate mali, Mungu hataki tupate vitu na kadhalika, lakini je, njia unayoitumia ni nzuri au ni mbaya? Tutumie njia ambazo ni nzuri. Lakini vile vile kuna mtu mwingine unaweza ukajikuta na tabia fulani ambayo tunapaswa tubadilike. Labda unaingia kwenye kundi la watu wanakunywa pombe, ni walevi, au ni kijana na tabia fulani ambayo ni mbaya, anavuta bangi na kadhalika, au mtu basi anataka aonekane basi ana kitu fulani na kadhalika. Yote hayo ni vitu ambavyo tunataka umashuhuri, tunakujikuta tuko mahali ambapo si pazuri. Ujumla wake ni kutaka kuonekana. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuepukane na vitu vya namna hiyo, vitatuingiza pabaya. Lakini sababu nyingine pia, na hasa kwa mfano, hasa kwa vijana umri fulani, ni kumwona mtu fulani anamuona kama ndiye modeli yake, labda star fulani anavaa, mwimbaji fulani labda anavaa namna fulani, mtu anaamua kwa hivyo. Unakuta mtu labda pengine labda ametoboa ulimi na anatoboa ulimi kwa labda mwanadada fulani, mwimbaji mashuhuri katika ulimwengu amefanya hivyo, au mitindo ya mavazi pengine, na tunaona watu mashuhuri fulani kwenye vyombo vya habari, kwenye ma TV, basi sisi tunaona ngoja tuwe kama hivyo au rafiki zetu. Tunajikuta tumeingia kwenye pengine mikumbo ambayo ni mibaya. Sasa hizo ni baadhi ya sababu chache ambazo zinatufanya tupotoke na tuwe na tabia mbaya. Mengi na wewe unaweza ukatafakari. Cha pili ninachotaka kuongea sasa, kwa nini kuna kuwepo na ugumu kutoka katika hali hiyo? Unajua ukishakuwa na tabia ambayo watu wengi hujiuliza, hata pengine na wewe unaweza kuwa na tabia fulani, kwa nini inakuwa vigumu ndugu zangu mimi na wewe kutoka huko? Lakini moja ya sababu inaweza ikawa mazoea ya muda mrefu. Unapozoea kitu fulani ambacho pengine si kizuri, inafika mahala ukitaka kubadili namna yako ya maisha, hata kama ni kibaya, inakuwa vigumu. Sasa hivi una umri wa miaka 10, 20, 30, 50 hata 80. Tabia uliyoijenga kwa miaka 10 au 20 au 30, huwezi ukaibadilisha kwa siku moja. Ndiyo maana tunapokuwa na ndugu zetu au sisi wenyewe tuna tabia fulani, tusije tukadhani kwamba mabadiliko yatatokea siku moja, kwa sababu tumejenga tabia hiyo kwa muda mrefu. Kumbe ile tabia kwa sehemu ya maisha yetu ni moja ya vitu vinatufanya iwe vigumu kubadilika. Lakini kitu kingine kinachotufanya tuwe vigumu kubadilika, na Kwaresma hii inatutaka tubadilike, moja ya vitu vinavyotufanya tusibadilike, tupate ugumu, ni mtu anaweza kuwa hajui kama yuko katika makosa. Kuna mtu anaweza kusema fulani, labda hiki si kizuri kiache, anakuambia, anakushangaa, anaona ni kawaida yeye. Na hii inasababishwa na nini? Na dhamiri. Dhamiri ni kitu ambacho ni cha pekee kabisa. Ukitenda kitu kibaya ambacho hakimpendezi Mungu au watu au hakikubaliki katika jamii, mwanzoni utakuwa dhamiri yako inakuuma. Kadri unavyozidi kukitenda, inafikia mahali unaona ni kitu cha kawaida. Ndivyo dhamiri ilivyo. Ndiyo maana ukuta mtu ameingia kwenye maisha fulani ambayo si mazuri, lakini kutoka ni vigumu pengine, kwa sababu dhamiri yake imeisha kufa.
Na dhamiri unafika hatua fulani unasema hata Mungu kwanza hayupo, kwanza Mungu ana muda wa kunifuatilia mimi, au mbona watu wote wanafanya hivyo, kila mtu anafanya hivyo. Kwa dhamiri hapo ujue imekufa. Ndio maana inabidi tuzidi kusaidiana. Lakini sababu nyingine inayotufanya iwe vigumu kutoka pengine ni kiburi. Wakati mwingine tunakuwa na kiburi. Makanisani tunahubiriwa tukatubu dhambi zetu, leo ni siku ya kuungama. Unasema da, unajipanga ngoja niende kuungama. Ukifika kanisani unabadilisha mawazo. Lakini hata nikiungama mbona nitatenda dhambi ile ile kesho? Ni kiburi hicho na shetani anazidi kukamata miguu. Au ni wazazi wanamonya kijana, au hata baba kwenye familia, jirani yako, rafiki yako, una mambo ambayo labda si mazuri anakushauri, ni nani? Kwa nini anaingilia maisha yangu? Kwanza usiingilie maisha yangu. Kila mtu ana maisha yake, tusifuatane hapa. Ni kiburi hicho. Tuwe na unyenyekevu. Kama tunataka kumrudia Mungu lazima tuwe na unyenyekevu wa aina fulani. Lakini vile vile zaidi ya dhamiri, pengine vile vile vipo vitu vingine vingi ambavyo tunaweza tukaendelea kuvitafakari. Kwa hiyo na wewe jiulize, ni kwa nini hutaki kutoka pengine katika tabia fulani ambayo unakuwa nayo. Lakini la tatu ambalo napenda kulimalizia sasa, tufanye nini basi? Tumeona kwamba ni sababu zipi zinatufanya tuwe na tabia fulani ambayo si nzuri mbele ya Mungu na mbele ya watu. Tukaona kwa nini vigumu kutoka, na sasa je, tufanye nini? Mimi naona kitu kikubwa, elimu. Elimu. Elimu ya dini tuendelee kuisambaza kwa watu. Nianze na elimu ya dini. Kuna watu kwa mfano nakuta hawatoi zaka mfano, lakini hajui kwamba ni jukumu lake la kisheria ya Mungu katika Biblia, ni jukumu la kutoa zaka. Mtu hajui. Inawezekana. Au mwingine anajua pengine, lakini anapotezea. Tukiendelea kuwapa watu elimu itakuwa vizuri kuliko kuwalaumu au kuwaadibisha kabla hatujawapa elimu. Pengine ndugu zangu, tuna makosa mengi tunafanya, wakati mwingine hatujui au tunajua lakini basi tunapotezea. Na dhamiri zetu ambazo pengine zinaweza kuwa zimekufa, mtu akiwa anakupa elimu fulani unabadilika mtu. Kwa hiyo tuendelee kutoa elimu katika makanisa yetu, katika misikiti yetu. Wachungaji ni jukumu letu, wazazi ni jukumu letu katika ngazi ya familia, viongozi wa kisiasa ni jukumu lao, viongozi wa kiserikali ni jukumu lao kuelimisha watu wazidi kuwa wema katika ujumla wake. Lakini la pili, tuombeane. Ni vita vya kiroho kupambana na shetani. Kubadilika ni vita ya kiroho na vita ngumu, kama ilivyo vita ya uchumi au vita nyingine ya kimwili. Kule zinatumika silaha, ndege za kivita, mabunduki AK-47, SMG, kupambana ile vita ya kawaida ya kidunia. Lakini hapa ni vita ya kiroho. Inabidi tutumie nguvu za kiroho ili kuweza kushinda hii vita. Kuna watu wana mitandao ya kuombeana. Wewe unaweza kuwa na mtandao labda wa WhatsApp na group lako, mna chat na kadhalika, lakini kuna watu wanaunda group lao, sio lazima iwe kwenye WhatsApp wanaombeana, wanakuwa na sala fulani, wanaweka hata masaa 24 ya kusali pamoja. Huyu anasali masaa 6, baada ya masaa 6 mwingine anachukua kuomba. Ni mtandao wa kuombeana, na kuombeana ni kitu ambacho ni kizuri. Una marafiki wengi, lakini marafiki hao ni marafiki wa kuombeana? Ni marafiki wa namna gani? Ni vitu ambavyo vya msingi. Mitandao yetu ya kijamii tuitumie katika kusaidiana, kupeana neno la Mungu, kutumiana ujumbe ambao ni mzuri. Alafu vile vingine kama vitu vya kufurahisha na nini na vyenyewe viwemo, lakini na vitu hivi vya kusaidiana katika kubadilika kumwelekea Mwenyezi Mungu tuviendeleze. Ndio maana sisi tukawa na mtandao huu wa YouTube uzidi kutusaidia katika kupeana neno la Mwenyezi Mungu. Na tushikamane, tunyanyuane. Mwenzako akianguka katika matope, mshike mkono, mnyanyue. Usimlaumu kwanza, mnyanyue na umsaidie. Tumalizie kwa mfano huu mzuri ambao unatafakarisha. Kulikuwa na mama mmoja alikuwa huko mbinguni, alifariki, basi na maisha yake inavyoonekana yalikuwa mazuri, akaenda mbinguni. Baada ya muda, Mtakatifu Petro akamwita, mama, kuna mahali umekosea. Mungu amesema nikwambie unarudishwa duniani, unatoka mbinguni. Na mbinguni palivyo pazuri. Ndio maana Petro na Yakobo na Yohana walitaka wajenge vibanda vitatu pale mlimani kama tuliona wiki iliyopita.
pazuri na utukufu, walioonjeshwa mbingu. Mama akaomba, naomba uniachie unisamehe. Mtakatifu Petro akasema, hapana, lazima uende mbinguni, urudi duniani. Sorry. Baadaye akasema, utarudi duniani lakini uje na kitu ambacho kitamridhisha Mwenyezi Mungu. Yule mama kweli akarudi duniani. Akafikiria, nimrudishie nini Mwenyezi Mungu kitu ambacho kitamfurahisha nikienda mbinguni, muonyeshe Mtakatifu Petro anifungulie mlango tena wa kuingia mbinguni. Akaenda na machozi ya wafia dini. Petro akasema, ni vizuri haya machozi ya wafia dini wamefanya kitu kizuri, lakini haya hayatamridhisha Mwenyezi Mungu. Rudi tena duniani. Mama akarudi amesikitika. Baadaye akakutana na Biblia nzuri, akapata Biblia nzuri ambayo ilitumiwa na mhubiri mashuhuri ambayo kwa kutumia Biblia hiyo ilifanya watu wengi waongoke. Akaenda na hiyo Biblia. Mtakatifu Petro akasema, ni Biblia neno la Mungu na watu wengi waliongoka, lakini hapana, haitamfurahisha Mwenyezi Mungu. Yule jamaa akaamua kwenda na rozari aliyoitumia Mama Teresa ambaye alikuwa na sali Mama Teresa mtakatifu, akaipeleka mbinguni. Hapo karibia na karibia kukata tamaa. Mtakatifu Petro akasema, hapana, bado haitamridhisha Mwenyezi Mungu, nenda. Yule mama alipofika duniani akajitafakari, akakumbuka, Petro alipomkana Yesu alilia akatoa machozi, na Mungu kweli Yesu akamsamehe, na ndiyo maana hata akampa ukuu, akaona na moyo wake wa ndani wa toba. Akasema ninachopaswa kufanya. Akalia sana, akajuta kosa alilofanya kule mbinguni mpaka akafukuzwa. Halafu akachukua yale machozi aliyolia akampeleka kwa Mtakatifu Petro. Machozi yangu haya ya toba nimejirudi na yaleta kwa Mwenyezi Mungu na kwako, naomba mnisamehe. Mtakatifu Petro akasema sawa, akafungua geti la mbinguni. Mama yule akaenda mbinguni, akaendelea kufurahia maisha. Ninachotaka kusema ni nini, ndugu yangu? Wewe na mimi tunachotakiwa kufanya ni toba kutoka ndani. Tuwe na machozi ya toba na sio machozi ya mamba. Mamba ana machozi fulani utafikiri ni kama analia muda wote. Sio machozi hayo ya mamba, ila inakuwa iko safi tu. Ni machozi ya dhambi zetu, machozi ya mabaya tunayoyatenda. Tumpe Mwenyezi Mungu, tumrudie Mwenyezi Mungu. Kuna neno moja la Kigiriki linaitwa metanoia. Metanoia ni neno la Kigiriki ambayo maana yake ni kubadilika katika fikra na katika utendaji wetu na namna yetu ya maisha. Tubadilike, tuwe na metanoia. Tuko kituo cha tatu cha hija, Jumapili ya tatu ya Kwaresma. Na kuombea nawe na kuomba uniombee. Sisi wa dhambi wote tunahitaji huruma ya Mungu, na Mungu anaendelea kutuvumilia. Tufanye toba ya kweli. Naendelea kukumbusha, share ujumbe huu kwa watu wengine kwenye magrupu mbalimbali, washirikishe ujumbe huu wa neno la Mwenyezi Mungu wafaidike. Lakini la pili, kama huja subscribe, subscribe ili tukituma ujumbe huu kufikie mara moja. Lakini la tatu na la msingi, basi watafute ndugu waweze kuwa wanapata neno hili la Mwenyezi Mungu, ili Mwenyezi Mungu azidi kuwagusa na kuwapokea kwake. Nikutakie neema na baraka za kipindi hiki kitakatifu cha Kwaresma, hija hii takatifu. Na Mwenyezi Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Nikutakie Kwaresma njema.